Je, huwa unapitia changamoto ya kupata odi mbili pekee? Kama jibu lako ni ndio, basi naomba usikilize hii kwa umakini sana, kwa sababu hii ni strategy ambayo itakufanya wewe uweze kufanikiwa kwa kiwango cha juu sana. Uweze kufanikiwa kwa kiwango cha juu sana. Sawa? Kitu pekee ambacho unatakiwa kuwa nacho ni app ya Flash Score na app yako ambayo unatumia kupredict game. Ni vitu viwili. Kitu cha tatu ni ubongo wako kuelekeza katika maelezo ambayo ninakwenda kukupa muda huu. Sawa? Kwanza kabisa, kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, basi mimi naomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata notification pindi nikiposti video nyingine, basi utakuwa wa kwanza kuweza kuipata. Sawa? Sasa nisikilize kwa umakini sana. Nilitoa strategy ya over 2.5 kupitia hii Flash Score na inafanya vizuri, inafanya vizuri sana guys. Ile strategy inafanya vizuri mno. Sasa kama ulinisikiliza vizuri na inafanya vizuri, manake natumai tayari wewe kupata odi 5 sio shida kwako wewe, au kupata odi 3 sio shida kwako wewe kama ulinisikiliza vizuri. Lakini kama hukunisikiliza vizuri, basi nisikilize, na hii pia inaweza ikakupa mwanga katika utafutaji wako wa odds, labda ukajua wapi ulikuwa unakosea, wapi labda inakuchanganya. Hii itakuwa ni bora zaidi kwako wewe. Sasa nisikilize, mimi nimewekea star. Sasa huwa watu wanapenda niwaonyeshe moja kwa moja step by step, kwa sababu nisipowaonyesha wengine wanakuja kuniuliza hapa imekuwaje, imekuwaje. Sasa lazima niwaonyeshe step by step ili kuepuka ule usumbufu wa mara kwa mara, kuulizwa mara kwa mara. Sasa hapa nipo katika tarehe ya leo, tazama hapa tarehe 18, sawa. Sasa nitakuja ili eneo ambalo limewekwa hapa all games, nitagusa hapa, ndipo nitapata game zote za leo kama unavyoona hapa. Mimi game ambayo na suspect inaweza ikatoa matokeo ninayohitaji mimi, huwa nagusa alama ya star, hii nyota hapa, ili sasa niweze kuirudia baadaye, niweze kuifanyia uchambuzi zaidi. Sawa. Sasa mimi natafuta game ambayo, acha nitafute kwanza. Hizi ni game ambazo zilikuwa zimeshacheza mapema. Sasa nisikilize vizuri. Umeona hii? Acha nianzie hapa. Umeona hii game? Umeona hii game? Katikati ina odi 6, sawa? Pindi ukiona katikati ina odi 6, maanake ukienda kwenye app ile utakuta odi zake zaidi, ziko zaidi. Sasa sitaki uzungumzie odds za kule, nazungumzia hizi ambazo ziko reality hapa. Hizi ni odd. Kwa mfano kama hii umeona ina 3 ya 85. Hii ukienda kule kwenye app yako unayotumia kubeti huwezi ukakuta odd hii. Kwa maana hii ni real odd ambayo ndio ipo kwenye mechi hii. Kule wanafanya editing. Kule unaweza ukakuta zaidi au ikawa chini zaidi. Umenielewa vizuri? Kulingana na wao wanataka waichezeshe vipi hiyo mechi. Sasa ukiona imeanzia odi 5 hapa katikati kwenye draw, hiyo game 100% inatoa over 1.5. Nisikilize kwa makini sana. 100% inatoa over 1.5 hiyo game ikianzia 5.
Yaani kwamba hii ambayo nimeiwekea alama hapo, hii Kelantan hao na hawa Kuala Lumpur City, hawa wanatoa over 1.5, na sio over 1.5 tu. Game kama hii huwa inatoaga goli 5 kwenda juu. Game kama hii huwa inatoaga goli 5 kwenda juu. Labda ngoja ni kuwekee vizuri. Hii huwa inatoaga goli 5 kwenda juu. Kwa hiyo wewe sasa utaamua uweke over 2.5 au uweke over 1.5, utaamua wewe. Sawa? Kama kuna hii Levacodia Macedonia, hii unaiona hapa hii. Yes, goli 5 kwenda juu ni kawaida. Imefeli sana over 1.5. Ndio maana nimesema over 1.5 kwa sababu hiyo ni failure ya mwisho kwenye strategy hii. Kwa hiyo kama ni yenyewe maanake lazima itafanya kazi. Sawa? Alafu nitakupa na extra kwenye strategy hii. Hapa hapa nitakupa extra ni odd gani ambazo wewe unaweza ukazifuata draw mazima na zikafanya kazi. Ngoja tu nimalize kidogo hapa kwenye mchakato wa hii. Alafu umeona kama hii game ya Nome hii ya Nome hii. Yes, hii unaweza ukakuta ina goli 7, 8. Yaani ni kawaida kwenye nini kama hii. Kwa hiyo lazima wewe mwenyewe uweze kuelewa jinsi unapofungua katika hizi SofaScore, namna ya kuweza kuziweka sawa. Kwa mfano kama hii ukiweka over 1.5, hii hapa hii inatoa, imeanzia 5 ya 29 katikati, huwa inatoa bila shida yoyote. Sawa. Hapa sasa acha nikupe extra. Hapa ushanielewa kwenye hii, nataka nikupe extra draw. Unajuaje hii game ina draw? Inatoaje draw? Game ya kwanza ni ya South Africa na Uganda. Umeiona hii? Hii game ukiweka draw mazima inakwenda kutoa. Kwa nini? Kwa sababu ina point iliyo kamili. Kwa hiyo ukiona point ipo kamili, hiyo ni draw. Kwa mfano kama hapa ina 3.00, maana ni point kamili, hiyo inatoa draw. Game ya kwanza ya draw, South Africa na Uganda. Sijui umeelewa vizuri hapo, ni ya draw. Odi ya pili kwa hii flash score ambayo inaweza ikakupa draw, ngoja nikuonyeshe, ni hii hapa 2 ya 63. Hii ina uwezo wa kupa draw mazima. Umenielewa vizuri hapo? Hii ni ya pili. Ya tatu, odi ambayo inaweza ikakupa draw, ngoja nikuonyeshe, kuna hii hapa. Sawa, 2 ya 81. Hii odd inakupa draw mazima. Umenielewa vizuri? Nyingine ni odd hii hapa, ngoja, odd hii hapa, hii hapa, hii 3 ya 12. Hii inakupa draw mazima. Sawa. Nyingine ni hii hapa 2 ya 90. Hii inakupa draw mazima. Kwa hiyo kama wewe unapenda kutumia single games, hizi odds ukiziwekea sare na kuhakikishia mtaji wako utakuwa sana kupitia hizi odds za sare. Sawa. Na nitakuja na mtindo mwingine nitakufafanulia zaidi kwenye hizi za draw, nitakufafanulia zaidi kwenye video inayofuata, nitatumia hizo mbinu. Sawa.
Kwa hiyo mpaka hapo ushaelewa. Mpaka hapo ushaelewa. Acha niweke star kwenye hizi game ambazo nimesema zina uwezo kutoa sare. Alafu nataka nikatie single single hizi, nadhani zitanikuza kwa kiasi fulani. Nyingine ipo wapi? Nyingine hii hapa, nyingine. Ngoja ni kuonyeshe tu kidogo hapa, nifunge hii video. Okay, anyway, kwa sababu mimi mwenyewe nazijua nitazinini. Guys, kama ni mgeni kwenye channel hii, basi naomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata notification pindi nikipost video yoyote, utakuwa wa kwanza kuweza kuipata. Thank you, thank you so much.